Naam, karibu tena mtazamaji, tukiwa katika dakika za mwisho mwisho tukiangazia mada yetu ya leo ambayo inagusia dhulma za kijinsia, haswa dhulma dhidi ya wanawake na watoto wa kike katika jamii. Wakati huu ikiwa tuko katika siku 16 za kuweza kuhamasisha watu kuhusiana na haya, na ndani ya studio kama nilivyokueleza hapo awali niko na Kellen, Alberta na Judy, wote wakiwa hapa kuweza kunisaidia kufahamu mawili matatu na pia kwa manufaa yako wewe mtazamaji. Naja kwako mwanasheria. Mara nyingi tunajua kwamba mtu atakapopatwa na tatizo, kwa wale wanaojiweza, atakwenda atafute wakili, waende wakawasilishe kesi, yule mtuhumiwa ambaye pengine amehusishwa na swala lile aweze kufikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka. Kuna yule mwingine ambaye yuko kijijini, yuko mahala ambapo hana uwezo wa kutafuta wakili. Mtu kama yule atasaidika namna gani?
Uzuri wa jambo hili ni kuwa jambo la kudhulumu ama la kuiba ama jambo fulani la kuvunja sheria ambalo linahusisha mtu kibinafsi, jukumu ni kwa serikali. Jukumu si kwa wewe mwenyewe kuchukua wakili wako kibinafsi. Jukumu ni kwa serikali. Wacha nieleze.
Lakini kidogo ukiniambia kwa serikali, wewe mwenyewe umetueleza kwamba mumepata na visa ambapo mtu akienda kushtaki ama kutoa malalamishi polisi anaambiwa hilo si la muhimu, unataka tuangazie lipi ama lipi. Sasa mtu atakuwa na ule uoga, je, ni vituo vipi pengine ama ambavyo vipo vya kuweza kuwasaidia waathiriwa kuweza kupata haki zao?
Sawa sawa, basi nitafululiza. Kwanza kabisa ni muhimu mtu ambaye amedhulumiwa aelewe kuwa ndio jukumu ni kwa serikali, na jukumu hilo lisipotimizwa, mtu anaweza kufuatilia, hata kama si yeye mwenyewe, shirika fulani inaweza kufuatilia na kuipeleka serikali yenyewe kotini ili jukumu hilo litimizwe. Sasa basi tukielewa hayo, kuna njia mbili ambayo mtu kama huyo anaweza kupata nafuu tuseme. Ya kwanza ni kuwa kuna mashirika tofauti tofauti tofauti, tuseme kama FIDA Kenya, kama sisi wenyewe kama Equality Now, kama Coalition on Violence Against Women, kuna vituo tofauti tofauti ambayo si ya kiserikali ambayo yanapatia msaada watu kama hao. Wakili ambao wanafanya kazi ama wanasheria ambao wanafanya kazi katika vituo hivi wanapatiana saa zao kwenda na kufululiza na watu kama hao hadi police station kuripoti kesi hiyo, ili kesi hiyo inafuatizwa mpaka kotini na wanakaa katika koti mpaka mambo hayo ama masuala hayo yanatatuliwa. Ya pili ya kuzingatia ni hii. Serikali yenyewe katika sheria, tuseme Sexual Offences Act, inasema kama mtu hajiwezi ama hajielewi, mtu jamii yake, dada yake, shangazi yake ama mtu ambaye mtu huyo anamwamini anaweza tembea na yeye na kumpeleka police station na kumpeleka kotini na hata kutoa ushahidi kwa niaba yake kama mtu huyo hajiwezi kabisa. Tumesikia kesi ambayo Alberta amesema mtoto wa mwezi mmoja, mtoto huyo tuseme kama angefariki, sijui kama alifariki, kama mtoto huyo angefariki, hata kama hajafariki, mtoto huyo hawezi kutoa ushahidi katika kotini. Lakini kesi hiyo lazima iendelee na baba mzazi ambaye alifanya kitendo hiki lazima afungwe. Hivyo basi mama ya huyo mtoto, shangazi ya huyo mtoto ama mtu ambaye anasaidia katika hiyo kesi, sheria imetoa vipengee fulani ambavyo vinasema mtu kama huyo anaweza kwenda kotini kutoa ujumbe, kutoa ushahidi na mtu huyo anaweza kushikwa. Kwa hivyo wanawake wasife moyo, waje mbele. Kuna mbinu tofauti tofauti za kuhakikisha, za rahisi za kuhakikisha kuwa anaweza pata usaidizi.
Zile za rahisi.
Ya tatu ambayo sikuwa nimesema, ya tatu ni kuwa kuna namba fulani ambazo watu hawa wanaweza kupiga. Kuna namba 115 1195 ambayo mtu anaweza kutuma ujumbe.
Irudie tena nambari hiyo na kama itawezekana huko juu watuandikie hapo, maanake nina hakika kwamba kuna watu ambao wanapitia dhulma hizi na hawajui ni wapi wataweza kupata usaidizi. Kwa hivyo wenzetu upande wa juu, iwapo mtaweza kutuandikia nambari hizi.
Kuna namba 1195 ambayo mtu anaweza kupiga simu ama kutuma ujumbe na ataweza kuwasilishwa ama kusaidiwa kupata usaidizi. Kwa hivyo na hii namba haina malipo yoyote.
Kwa hivyo mtu akituma ujumbe katika namba hiyo 1195 anaweza kupata usaidizi. Na wanawake wasife moyo, kwa maana mwanzo wa hizi siku 16 za kuhamasisha watu na ambazo ni siku ambazo zinazingatiwa duniani. Siku ya kwanza ya 25th wa huu mwezi, watu wote wakitoka sehemu tofauti tofauti, wakitoka serikali, kutoka vituo ambavyo si za serikali, walitembea mwezi huu ndio 25th, ndio mwezi uliopita Novemba, walitembea mjini kusema kuwa watu wote ambao wanafanyia jambo hili kazi wameungana mikono.
Mwezi uliopita. Mwezi uliopita.
Yaani watu wa serikali, watu wa kibinafsi, watu wote waliungana na wameungana na wameonyesha nia kuwa kuanzia sasa kuendelea watu wote wanaungana mkono kuzingatia jambo hili na kuhakikisha liishe.
Nije kwako Kellen, wewe kama mwathiriwa, pengine ungemshauri mwanadada, mwanamke, msichana azingatie yapi ili asiweze kujikuta katika hali ya kama uliojikuta wewe ama zaidi ya yako?
Kwanza vile naweza sema ni kwamba hata unapochagua mtu ambaye atakuoa uwe makini sana, kwa sababu kuna mambo ambayo unaweza angalia uone mkiwa kwa hiyo hali ya kujuana ambayo haikupendezi, ujue haya hayataishia hapa, sababu mara nyingi wanawake tunafikiria yataisha tu, ni mapenzi kidogo na atabadilika.
Atabadilika.
Hatabadilika, hiyo ni uongo. Kwa hivyo unafaa uchukue muda uelewe huyu mtu ambaye mchumba ambaye mnajuana naye, ndio ukiingia katika ndoa ujue kwa hakika ambaye ni mtu ambaye hata kudhulumu. Ya pili ni kwamba wasichana pia waweze kuongea na mama zao, kwa sababu sisi ndio tuna experience ya maisha. Kwa hivyo mimi na msichana yangu tukiongea, nitaweza kumwonyesha na kumwelezea huyu mwanaume hakufanyii mazuri, na unaweza kumwonyesha njia ambayo atachukua akiona huyu mwanaume ni si mzuri, aidha waachane naye, si lazima waingie kwa ndoa. Mambo mengine naweza kusema ni kuelimishana sisi wanawake. Unajua, kama sasa mimi nimepitia hayo, kuna yale mengi nimejua, na sasa mimi niko kwa barabara ya ku heal, the healing process, na nimeona mengi na nimeelewa mengi. Kwa hivyo mimi naweza kuelezea mwanamke mwenzangu yale anapitia, na tusiogope kuelezana yale tunapitia, kwa sababu mara nyingi huwa tunaogopa kuelezea wenzetu vile yale tunapitia, na kwa hivyo unaendelea kuumia, lakini ukienda huko nje unajifanya una smile, unafanya kama uko na raha, lakini ndani unaumia.
Swali la kibinafsi Kellen, bado uko na huyo mwenzako ambaye ulikuwa naye kuanzia mwanzo, wakati huu ambapo unajisaidia kujitambua na kujielewa vizuri?
Hapana, tulimaliza hayo.
Na pengine unajuta inafika wakati pengine unajuta kwa nini mmeachana ama?
Hapana, hata kidogo, kwa sababu niliona mwanzo vile nilianza hii maisha ya ndoa sikuwa nimejielewa. Vile nimeshinda nikisema hapa ya kwamba ni lazima msichana ajielewe, na uwe kwa umri ile unaweza kujielewa wewe mwenyewe na unaweza kudecide decisions zile mzuri ambazo hazitakuumiza. Kwa hivyo sina,
Pia pressure, utawaambia vipi wale ambao wanapelekwa, wanaona wenzao katika kikundi chao wameolewa, basi na wao wanakimbia mbio mbio kwenda kuolewa?
nitawaambia wachukue time, wachukue muda kujielewa na kwanza ni kujielewa, alafu ndio uweze kuelewa mwingine.
Sawa sawa. Nije kwako Alberta, katika harakati ya kumalizia, kuna mtu hapa ana swali, utamjibu huku ukiendelea kufafanua mambo mengine. Huwa anasema mume wangu hafanyi ngono na mimi kwa muda wa mwaka, na nikimuuliza ananichapa, nahisi amenidhulumu, nitafanya nini?
Ndio amedhulumiwa kwa sababu ako na conjugal rights zenye huwa so anaweza pata ushauri, anaweza enda apate ushauri. Na mara nyingi nilisikia kuna mtu alikuwa anaongea kutoka Trans Nzoia, na pia Judy alisema si mwanamke, si jinsia moja peke yake unaongea, pia bwanake lazima wakuwa anaongea. Mi binafsi naamini kwamba ngono, I mean, ni kujiexpress, ni kwamba unajaribu kujiexpress kwamba unapenda mtu. So labda kuna sababu zingine kwa nini imetokea hayo. So siwezi jua ni sababu gani, lazima waende ushauri waweze kuongea zaidi. Family therapy pia inasaidia sana.
Okay.
Mwanahamisi, naweza kuchangia kwa jambo hilo pia.
Kwa muktasari manake muda haupo nasi, alafu wakati unapochangia pia fafanua hii namba. Naulizwa namba hii ni ya ujumbe mfupi ama mtu anaweza kupiga ama ni vipi?
Sawa sawa. Kwa jambo hilo kuna mambo mawili. Ya kwanza ni kuna haki zake ambazo si kuvunja sheria, lakini ni haki zake ambazo anaweza kufuatilia kwa kumuona mwanasheria ama ili kumweleza kuwa anaweza kufuatilia haki hizo vipi, haki za kingono. Lakini kwa kumchapa ama kumdhulumu kisaikolojia, jambo hilo amevunja sheria na ni jambo ambalo linaweza kufuatiliwa katika police station. Kwa hivyo kuna mambo mawili na anaweza kufuatilia moja akifuatilia lingine kwa mwanasheria. Kwa hivyo anaweza kufuatilia yote mawili. Namba hilo 11995, mtu anakutuma ujumbe mfupi. Mtu anaweza kutuma ujumbe mfupi na hatapata charges zozote akituma katika ujumbe mfupi ili
Unaweza piga pia,
Unaweza kupiga ama kutuma ujumbe mfupi.
unaweza piga, italia mara mbili itachukua.
Haya, nyinyi nyote ambao ni wadau katika suala hili la dhulma za kijinsia, pengine wakati huu ambapo watu wanaadhimisha hizi siku 16, kuna vituo, vitengo ambapo mtu anaweza kwenda kupata ushauri wakati huu?
Ndio, kuna kama leo kwa mfano rais ako pale Kiambu anafungua GBVRC Center, center ya dhulma za kijinsia. So kuna kila kituo iko na activities tofauti tofauti, kuna calendar of events naweza peana, tuweke either kwa social media Citizen ama popote ambapo itasaidia.
Itasaidia.
So kuna activities mbalimbali zinaendelea.
Mahali ambapo mtu anakwenda anaweza kupata ushauri pia, sio?
Ndio. So wakati kama watu walikuwa wanakimbia on 25th kulikuwa na exhibition center. Tarehe Friday, Ijumaa hii inakuja pale University of Nairobi kutakuwa na Vunja Kimya. Ni sherehe yenye kutoka saa 12 ambapo watu watakutana kama university students waongee. So kuna activities tofauti tofauti. Jumamosi hospitali za GVRC zitakuwa zina kongamano ya walioathiriwa, wanakuja tu wanasherehekea, wametibiwa kwa muda wa mwaka mmoja. Tutaalika hata Kellen aweze kuja atie moyo. So kuna activities tofauti.
Sawa sawa, Alberta, ningependa sana tuendelee, lakini huko juu naambiwa kwamba muda umekwisha. Lakini kama ulivyosema utatupatia huo utaratibu na wa zile shughuli ambazo zitafanyika kuanzia sasa hadi tarehe 10.
Yes. Yes. Ndio.
Nadhani mwisho itakuwa tarehe 10.
Yes, ndio kweli.
Kisha mtazamaji wetu ataweza kuzipata katika mitandao yetu ya kijamii ya Citizen na ataweza kufuatilia ni wapi ambapo patakuwa panamfaa zaidi kulingana na pale alipo. Na hakika kwamba si Nairobi peke yake, sehemu mbalimbali katika kaunti zote.
Ni sehemu mbalimbali kaunti zote ndio.
Sawa sawa, basi kufikia hapo basi mimi sina lingine isipokuwa tu kusema asanteni sana wanawake wenzangu kwa kuweza kuja hapa kujitoa kimasomaso, Kellen kuja kueleza uliokuwa ukiyapitia, na pia nina hakika kwamba kuna mwingine kule nyumbani ambaye pengine ana hali kama hizo ameweza kufaidika kwa namna moja au nyingine. Wakili, shukran sana kwa mtazamo wako wa kisheria, na kwako Alberta pia tunasema asante sana. Na mtazamaji, basi kufikia hapo tunakamilisha mada yetu ya leo, lakini usende mbali, kwani muda usiokuwa mrefu tutarudi hapa ndani, mwenzangu Swale akikuletea taarifa zetu za habari saa 7 kamili.